Bwana mashemeji hao. Mashemeji wanakuambia kwamba wewe jishaue shaue, jiosheshe osheshe vyombo hapo fua fua, lakini wao wanamjua nani ambaye anapendwa na nani ambaye ataolewa. Kwa pale ikawaje pale?
Basi pale mimi yule alivyokuja pale kunipoza poza, mimi nikawa namwambia mimi picha lote hapa nalielewa. Kwa hiyo worry about me. Mimi nikaenda nikaendelea kukaa kwa sababu na Happy alikuwepo. Sasa Happy ndo akawa yupo trapped. Huyu Farida alokuja anamng'ang'ania wifi yangu wifi yangu, alafu na mimi ni wifi yake tena. Anaye ananiita wifi wifi. Na by that time alikuwa kashanizoea sana mimi, tumepatana sana. Kwa hiyo yani yule Happy hakuwa mnafiki. Akawa amekuja kukaa sehemu ambako mimi nipo.
Yuko upande wako.
Ehe. Kwa hiyo akaambia mjamtambulisha huyu dada nani? Shemeji mmoja ambaye akajitoa ufahamu kweli ki nguvu. Akamwambia bwana, huyu naye ni rafiki yetu mwingine, huyu anaitwa fulani fulani fulani.
Atajaribu kuua
Ehe. Sasa mimi vile tulipiga tu story mbili tatu, dada akaniambia mbona kama ulikuwa unaongeaga naye kwenye simu.
sauti.
Yaani sauti tu vile alinisikia.
Na wewe sasa unaambiwa rafiki yenu hivi na wewe umekubali tu wakati huo.
Mimi nimekaa tu naangalia kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye napendaga kuona sana mwisho inakuwaje. Yaani hicho kitu ninacho.
Kwamba usije ukajishaua sana mwisho wa siku ukakataliwa na bwana Jamal.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo mimi ninayo sana. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia tu kwamba okay, mwisho wa siku nini kinafanyaje? Kinatokea. Tumepiga story, tumechoma mahindi yale yameisha karibu yote karibia saa 7. Inafika sasa time ya kwenda kulala. Sijui unaelewa? Inafika time ya kwenda kulala. Ule mwanamke akamwambia mimi nimekuja mpenzi wangu. Uliniambia nikae, nimeshakaa, nimepona, I'm good, nimerudi. Akamwambia mbona hujaenda kwa mama yako mdogo? Akamwambia kwa mama mdogo nitaenda tu, lakini nimekuja hapa kukaa kama wiki moja. Alafu mimi nitaenda wapi? Kwa mama mdogo. Twende tukalale.
Ndio.
Sinema linaanzia hapo kwenye kwenda kulala. Happy akaniambia bwana tuondoke. Mimi nikaanza kufanyaje? Kuenda huku nyuma kwetu sasa. Mimi na Happy. Mimi sasa hizo mimi yani huyu jamaa ashajua kabisa mimi nimeshafanyaje? Nimeshakasirika vibaya kulingana na kinachoendelea. Na mimi sio hilo picha hilo tu linanikasirisha. Mimi picha linalonikasirisha kwanza milioni 1 yangu mpaka saa hizo haina maelezo ya kujitosheleza. Hapo mimi nilikuwa nakuwa chizi hapo kwenye hela. Alafu sio tu haina maelezo ya kujitosheleza, mtu ameenda kuilipia mahali. Kwa hiyo kuna picha moja iko vuguvugu, haijabi confirmed kwamba ile hela ya biashara ndio imeenda kulipa mahari. Vipi? Bado sijakaa sasa, kuna sinema lingine hapa linaeleweka, mtu kaja ghafla from nowhere naye anasema anakaa wiki. Kwa hiyo mimi design fulani hivi kama matukio yalikuwa yani yananizidia kichwani, kwa hiyo nikawa tu naangalia tu inaendaje. Basi mimi nilivyoanza kuongoza njia kwenda kulala, jamani naye akaanza kunifuata mimi na nani? Na yeye yule mwanamke akawa anamwambia unaenda wapi huko? Akamwambia akawa ameniita. Ameniita kwa jina langu, njoo hapa. Nikani nimegoma kwanza kwenda, afu mwisho wa siku nikasema soka ngoja nirudi, nikarudi. Akamwambia Farida, unamwona huyu mwanamke? Huyu mwanamke bwana ndo mpenzi wangu, ndo nipo naye. Akaniambia mimi unamwona huyu ndo Farida uliokuwa unamsikia hivi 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 na hivi. Nikamwambia kwa Farida, mimi cha kukusaidia, umesha kuja hapa ni usiku, labda mimi nikutafutie sehemu ulale, kesho uende kwa mamako mdogo. Akaniambia mimi sijaja kwa ajili ya kumfuata mama yangu mdogo ama kufanya nini, mimi nimekufuata wewe. Kama na huyu ni mpenzi wako basi haina shida, tunaenda kulaleni wote. Huyo Farida ndo anavyosema.
Yaani wote watatu.
Mimi hilo swala la kwamba ni mpenzi wako mimi alinihusu sana. Mimi nimetoka Mbeya nimekuja nimekufuata wewe. Kwa hiyo basi twendeni, haina shida. Twendeni tukalale. Sasa anavyoongeongea mimi nikashajua kwamba ni mtu ambaye yani sio kwamba alikuja akijua huyu mtu hana mtu mwingine, no, amekuja kabisa anajua kinachoendelea. Mimi nikamwambia jamani, wewe nenda kapumzike naye as long as umesema kwamba kesho anafanyaje. Yule Farida alivyokuja pale, yani mimi nilivyomwona tu vile anaongea, ni mtu ambaye alishaambiwa kinachoendelea kuhusu mimi na jamaa, lakini kuhusu ujio mpya wa kwamba sisi wote ni mashanta, kuna muhusika mkuu, yeye hilo swala alijua.
Mama lao.
Alifahamu. Na waliokuwa wanampigia Farida simu anamwambia kila kitu ni hao mashemeji ambao always tuna hengo wote tunaenda huku huku na kule, ni hao waliokuwa wanampigia Farida simu anampa taarifa ya kila kinachoendelea. Basi mimi nikamwambia jamani, wewe nenda bwana, kapumzikeni kwa sababu umesema kesho anaondoka, kesho ataenda kwa sasa hivi usiku, mtoto wa watu uwezo kumwambia usiku afanyeje? Aondoke. Jamani akasema mimi siwezi kwenda na Farida, mimi siwezi kuondoka na Farida. Mimi siwezi, yani hicho kitu sikiwezi.
Nikamwambia sasa unakishindwa vipi? Mbona kitu chepesi tu. Sasa mwisho wa siku huyu anaenda wapi? Akawa anasema kwamba mimi simtaki. Mimi simtaki na toka huko nilishamwambia, lakini yeye anang'ang'ania mimi simtaki. Yule Farida akaanza sasa kuongea kwa kelele. Sasa Epi akawa anamwambia Farida, ulishi kubishanaga hivi hivi na Jamali akakupiga akakujazia watu, na hisi unakumbuka hilo swala. Na Jamali akawa anamwambia marafiki zake, mtoeni mimi dakika mbili mbele mimi nitampiga tena. Kumbe huku nyuma aliishi kumpiga paka ikaleta kesi kubwa tu. Waliishi kugombana sana, yani ikawa hot story ya mtaa, ndio maana watu wanamfahamu Farida. Yaani aishi kutokeaga mgogoro, unaambiwa Jamali akampiga, akafunga geti, Farida akapanda ukuta akarudi ndani. Kwa hiyo taarifa za huyo manzi, yani ni mtu ambaye haelewi.
Mcharuko.
Ehe, kwa hiyo alivyoambiwa swala la kutolewa la atolewa akawa anakataa. Atolewa anakataa. Basi paka watu wengine wakaanza kuamka, paka watu wa pembeni wanakuja kushangaa ule mgogoro. Mgogoro unaendelea kuwa mkubwa, mgogoro unaendelea kuwa mkubwa. Sasa yule Jamali ashabadilika, anataka kuanza kumpiga kweli nani? Farida. Mimi nikamfuata yule Farida nikamwambia, mtoto tulia. Tulizana, utapigwa mwisho wa siku. Kinachotokea hapa sasa hivi unafanyaje? Unapigwa. Mimi kama wewe unaweza kwenda kwangu twende tukalale. Alafu kesho itafahamika unafanyaje. Mimi ndiyo na mahusiano naye. Yeye kakukataa mbele yangu. Sio kwamba mimi nafurahia unaona mimi napendwa sana. Hivi vitu vinazungukaga. Usione mtu amekanwa mbele yako wewe ndio umeonekana beta. Hivyo vitu vinajirudiaga. Mimi hivyo vitu vimenikuta.
Wakati huo wewe uko cool kwa sababu unajua situation nzima.
Yaani mimi najua situation nzima kwanza, hata Farida anapiga kelele naye hajui kinachoendelea.
Yaani ile na wewe pia hapo na
Mimi mwenyewe nipo haste haste, sielewi kipi ni kipi. Kwa hiyo mimi nikamfuata Farida pale, watu walishajaa. Nikawa naambia Farida, wewe kama utanisikiliza, mimi twende kwetu kwangu ukalale. Mimi na wewe hatuendi kulala kwa Jamali wote, hicho kitu sahau. Kama unaenda wewe nenda, mimi siendi. Lakini kama Jamali amekukataa Farida, kama unanisikiliza usijizalilishe. Watu wanaendelea kusikia unakataliwa, unajizalilisha. Twende ukalale kwangu, kesho tutajua inakuwaje. Farida akaanza kung'ang'ania, akaanza kung'ang'ania, akaanza kung'ang'ania mpaka watu wengine wakaamka. Na kipindi hicho hiyo nyumba ilishabadilika, kuna watu wameoa, wanaishi na wake zao, kuna mdada mwingine kapanga yupo na rafiki yake. Kwa hiyo anakaa kama anajilazimishia kwa mwanaume, si unajua. Sasa na mimi hicho kitu ndo nikawa naona kina kibaya, yani kinakuwa kibaya. Yaani anajizalilisha. Kumng'ang'ania ng'ang'ania ng'ang'ania yule Jamali akamnusuru kumpiga kibao. Amtaki, yani amtaki, na Jamali anamchukia, yani ampendi, sijui kwa nini. Wenyewe wanajua. Jamali akikwambia sababu zake kwamba yule Farida alikuwa ana tabia ya kuambia marafiki zake wampigie simu, mara yule Farida alipataga bwana. Sasa kitendo cha kupata bwana akawa anatafuta njia ya kumwacha Jamali kilazima. Kwa hiyo mara anatuma marafiki zake, mara hivi mara hivi mara hivi. Jamali ndo anakuambia since there ndo akawa mpendi. Changanya alivyokuja kumlogaloga hapo katikati, Jamali akawa mpendi Farida kabisa. Sasa mimi nikawa naona watu wana makosa, huyu kila mtu anakosa, huyu anakosa, huyu kaumizwa, huyu kafanyaje. Mimi nikamwambia Farida twende tukalale. Mambo yanazidi kuwa mengi Farida, watu wanazidi kuamka, mama unaendelea kujidhalilisha, twende tukalale. Mwisho wa siku ile pale Jamali akawa amefunga mlango amekaa nje. Watu washajaa, washaanza kutukanana na Farida. Wanatukanana, wanatukanana, kwani unaning'ang'ania? Yaani Jamali anamwambia kwani unaning'ang'ania? Sikutaki wewe mwanamke, si uniache hivi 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 na hivi. Sasa yaani mtoto wa kike kuambiwa maneno kama yale anatia aibu. Mimi nikawa namvuta sana muingize huku njia ya kuelekea kwenye vyumba vyetu vya huku nyuma. Ni ndani ya fence hiyo hiyo moja, ukuta mmoja, geti ndo mageti tunatumia tofauti. Mwisho wa siku mimi nikamwambia na mimi sasa hivi tunakoelekea sasa hivi nakuzingua, muda sio mrefu. Umekuja kwanza umetuvamia, najaribu kukutuliza utulii, unaendelea kupiga piga kelele, unatukana tukana, unaniita mimi malaya wa Jamali, kila muda ukiongea unamwambia Jamali malaya wako ndio sijui ni nini. Na kubadilikia muda sio mrefu, yani dakika zangu chache na nitakubadilikia. Cha kufanya wewe twende tukalale, mambo yasiwe mengi. Maana nao unanitukana tu, kwa sababu alikuwa ananitukana kweli matusi makubwa makubwa. Mimi namwambia ukiendelea kunitukana mimi sasa hivi nakuzingua na Jamali mwenyewe anakuzingua, afu mwisho wa siku hapa mambo yatakuwa yashakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo twende tukalale. Happy akamfuata akamwambia, wewe Farida utapigwa hapa. Yaani sasa hivi utapigwa, utazalilishwa na mama yako mdogo atajua umefika Dar es Salaam, kwa sababu ile alisafirishwa akaondolewa kwa sababu ya tabia zake za ajabu ajabu. Mwisho wa siku Farida alivyoona kwamba Jamali yupo serious ati hataki kuondoka naye, akakubali kwenda kulala kwangu.
Kulala na wewe.
Yeye Happy akakubali, akasema naenda kulala kwa dada yake. Happy akalala, ananiambia tu mimi nawaacha nyie wawili. Nikamwambia mimi usiku asijichanganye kuniletea fujo tu, nyie mtamkuta humo ndani msiba.
Kwa sababu alishaniuzi kwanzia, ananitukana tukana pale, ananizalilisha, niliisha kwa nimekasirika. Basi tukaenda nikamwambia, nikamuonesha washroom, nikawa nimemtolea nguo ya kuogea, ameenda kuoga. Sasa anaoga kwa bafu namsikia analia. Akamaliza, nikamwambia ulikula? Akaniambia nilikula tu kwenye gari mara moja. Nikamwambia si tulipika, nipashe ule. Akasema sawa, akawa na njaa. Tukapasha babu pale, akawa amekula. Aongei muda huo, mimi nimewasha TV naangalia TV. Mwisho wa siku nikamwambia ni unalala na neti au tutoe neti? Akaniambia tusishushe neti. Tukawasha fan, tumelala hivi chali, kila mtu mimi namsikilizia kwa sababu mimi kwa ushirikina wake simwamini hata kidogo, yani kwa matukio yake siko comfortable kulala naye. Na by that Jamali ananitumia message, umempokea huyo kama nani? Umeenda kulala naye kama nani? Unamfahamu wewe huyo hivi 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 na hivi. Yani unaye ananiconfuse na message zake hivi hivi na hivi. Na lakini mimi naona kwamba ataenda wapi usiku ule, ishafika saa 7 saa 8, mtoto wa kike. Tumekaa kama dakika 5 tusemezeshani, yule Farida sasa kilio kikaanza kumshika cha nguvu, ali tena kimya kimya analia. Sasa mimi nambembeleza, naambia kwa vipi? Akalalamika tu kwamba jamaa akamharibu, mara anamdanganyaga, mara hivi hivi na hivi. Farida paka na familia yake waliishia kugombana, paka haruhusiwi kuja Dar es Salaam, huko Mbeya hawataki arudi Dar es Salaam, mama yake mdogo mwenyewe hajui kama kaja Dar es Salaam, alafu na mwanaume ndio huyo kamkataa. Mimi nikamwambia umebugi sehemu moja. Wewe ulianzaje safari kuja Dar es Salaam, unakuja kushukia kwa Jamali, ukae na Jamali na wakati wewe una mawasiliano mazuri na Jamali?
Farida alikuwa anaonekana vipi yani? Ni mrembo sana ama?
Me what I believe, hakuna mwanamke mbaya. Every woman is a beautiful. Naamini hivyo. Alikuwa black black fulani hivi hivyo. What I learning from her ni msafi kupita kiasi.
Farida.
Yeah. Hicho kitu nimejifunza kwake. Honestly ni msafi. Ni msafi over and over. Basi asubuhi tumekaa pale ananilalamikia sasa, ananiambia matukio aliyofanyiwa na Jamali na ambavyo amesacrifice a lot kwa ajili ya kuwa na Jamali. Mimi nikamwambia vitu vingine, wewe ni umefanya tu ujinga. Mwanaume hata umpe nini, kama it wasn't meant to be na wewe haitakuwa tu. Umesacrifice kupita kiasi. Mpaka unasema kwamba sasa hivi ukiwa na mwanaume mwingine tu akigundua wewe kwamba wewe ulishi kufanya hivi hivi na hivi anakukataa, umeharibika yani. Kwa sababu ya mtu ambaye sasa hivi hata hakufanya nini, hakutaki. Hapo ulikosea na isitokee tena sehemu nyingine. Akaelezea sasa vile anaelezea naona anani confuse na huyu mwingine anatuma message nyingi, nikaona tulale. Tukalala, lakini mimi honestly nilikuwa na usingizi wa ku jump jump sana. Usingizi inaepa inarudi, inaepa inarudi, kwa sababu nalala mshirikina napata picha. Sijui ndio sijui ni mpenzi mwenza sijui tuseme.
Ni adui wako pia.
Yaani na something like that.
Mke mwenza.
Kwa hiyo nimelala tu na hanga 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 hanga, kukakucha asubuhi. Kwa hivyo kucha asubuhi akaamka akachukua ndoo akadeki. Sasa kumbe yule mtoto ni wanted. Hata kuonekana kwa Jamali ni haitakiwi kwa sababu ya hicho kipigo aliishi kupigwa hapo, watu wakapelekana polisi, Jamali akalipishwa. Yani ni wanted, hatakiwi kuonekana naye. Na polisi walishampa taarifa Jamali, wakimkuta amemkaribia watamkamata. Kwa yule mwanamke hatakiwi kuonekana na familia yake itakiwi wajue kama yupo kwa Jamali huyo binti. Kwa hiyo Jamali akawa ananiambia kama huyo mtu wewe umeamua kukaa naye humo ndani kwako, asivuke hilo geti. Akivuka hilo geti mimi nina kesi. Akae humo humo ndani asivuke hilo geti mpaka atakapopatiwa nauli ya kwenda wapi? Mbeya, arudi Mbeya. Basi Kifarida kikaamka kikaanza kufanya usafi, kimemaliza, kimefuta, yani kumekuwa vizuri vizuri. Yaani si pa kwamba ni pachafu, kusema sehemu eti ni pachafu, lakini ameboresha.
Kuna vitu ameongeza.
Ehe, huo ni ukweli, acha tumpatie sifa yake.
Ni msafi Bi Farida.
Ni msafi. Ameingia washroom, sabuni ziko nini, ametakatisha, yani kuko I learning something from there. Kwanzia vile anadeki, vile anaosha vitu, nikajifunza hapo kitu.
Na ni mchapakazi pia.
Ehe,
Akawa anasafisha nyumbani kwa mke mwenzie.
hivyo hana hela ya kurudi, imagine. Hana pa kwenda. Jamali kamkataa na hamtaki kumuona. Huko mtaani ni wanted. Akionekana mamake mdogo atapata taarifa kwamba Farida kafanyaje? Yupo Dar es Salaam. Hana pa kuelekea. Nauli ya kurudi Mbeya ndo inatafutwa. Kwa sababu anakwambia nikiwa na nauli mimi hata kesho ningefanyaje? Ningeondoka kama Jamali kanikataa. Tumefika fika hapi akaja kumsalimia pale, vipi mlewa, fresh fresh fresh. Mashemshem sasa wanaona aibu kwa sababu Farida mpaka anamtagi.
Alikuwa ananipigia simu ananipa taarifa ni nani ni nani. Kwa hiyo ananipa picha halisi yale ma friends wa
Kwa sasa hapo mambo yakabadilika kwamba wewe na Farida sasa mkawa ma friends sasa, mnapeana story, hamkasirikiani tena.
tumepatana. Tunapeana story hivi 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 na hivi.
Lakini wewe ulikuwa ukikaa naye kimachari machari.
Hatukasirikiani. Mimi hofu yangu kubwa si kwamba atanipiga, kunipiga alikuwa hawezi, ni mdogo. Mimi ningemkanyaga tu vizuri. Ushirikina wake hata sija akaniwekea kitu kwenye maji. Yaani nilikuwa na hofu hofu za hivyo. Kwa sababu ya wivu wivu wa kimapenzi. Na yeye ilibidi akul kwa sababu hana pa kwenda. Hana tena pa kwenda. Anapiga tu simu anaambia watu sijui nitumie hela, nitumie hela, mradi afanye nini? Apate nauli, na hakuna mtu anatuma hela. Ilipofika mchana Epi akaja pale, tukamwambia bwana tuchukulie mboga sisi tupike. Ile tu tumechukua mboga, akaanza kuchambua, akaanza kupika, tukala wote.
Lakini Farida anaonekana alikuwa yuko tayari hata kama mngekopa wawili, kama vile ambavyo alikuambia labda mkalale wote na jamaa, ili mradi tu asimpoteze jamaa wake, hata kama mngekuwa mpo 100.
Yaani yeye alikuwa yupo yeye hajui cha yani hata kama tungekuwa wangapi, mimi honestly mimi nilikuwa nampenda Jamal, lakini Farida alikuwa anampenda Jamal I think zaidi ya mimi nilivyokuwa nampenda. Kwa sababu alikuwa haoni shida. Yaani haoni shida eti itakuwaje hata kama tupo 50 it's okay, lakini na mimi niwe moja wao.
Yaani hapo sasa ingeongezeka na yule ambaye anataka kuolewa pale, ingekamilisha ile nani ya 3 suitors in one husband.
Ndo haifahamiki. Sasa sisi tumeendelea kukaa pale, tumekula, tume have lunch. Jamali anapiga simu, umeshindaje? Nikamwambia tupo salama. Akaniambia bado yupo. Nikamwambia yupo, sasa ataenda wapi? Wewe si umtaki? Ananiambia mimi bwana, mimi napambana nimtafutie nauli huyo arudi mahali ametoka. Nikamwambia haya sawa. Tukakaa tukakaa. Sasa mimi nikawa namuonea huruma kwamba bora mimi naenda hata nje dukani. Ikafika giza, nikamwambia Farida tunaweza tukatoka tukaenda paka uwanjani, umekaa sana ndani, twende tuka refresh. Tukawa tumetoka tumeenda paka uwanjani. Hivyo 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 hivyo. Sasa mimi anapokuja kunitajia umri ni mdogo, yani ni manzi tu mdogo.
Kabinti kadogo.
Kabinti tu kadogo dogo. Basi nafika sehemu ananiambia basi tukae wote. Nikamwambia mimi kukaa na mimi isingekuwa tatizo, lakini wewe ni mshirikina. Mimi nikampa black and white, wewe mtoto ni mshirikina. Nitaishi sina amani. Alafu kitu kingine wewe ni wanted, hutakiwi kuonekana. Taarifa zako zote wewe Farida mimi nishadisiwa nazijua. Wewe cha kufanya ni tukupatie nauli ufanye nini? Urudi. Nikamwambia sio kwamba mimi nakuondoa kwa sababu mimi nibaki na Jamali. Hapana.
Hasa huko haukumdokeza kuhusu huyo mtu anataka kuolewa.
Mpaka hapo sijamwambia kwa sababu alikuja usiku. Yaani ndio kesho yake Jamali akaja akamwambia, "Ehe, mmeshindaje?" Akaja mpaka ndani akatukuta tupo wote. Ehe, tunapiga story kama kawaida, mmeshindaje?
Mnapiga story tu hamna tatizo.
Tuko salama, kwema kwema. Mnaendeleaje? Vizuri. Tukapiga picha nyingi kweli, zilikuwa kwenye simu.
Ai, jamaa alikuwa ni mwamba.
Yaani what I learning from Jamali ni mwanaume ambaye ana saikolojia kubwa ya kuwafanya wanawake wamsikilize. Hata kama mlikuwa mnacharuana hapo, mtakaa tu sana mtamsikiliza.
Mtatulia, mtarelax.
Ehe, akaja tunapiga picha selfie wote watatu tunapiga picha hivi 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 hivi, lakini yeye anamzuga Farida asichachafike, asianze kung'ang'ania, ili mradi hela ya nauli ifike, afanye nini, aondoke.
Wote pamoja watatu.
Mimi kitu ambacho nilimsoma akili yake sasa, na vile anavyofanya, sisi tunapiga picha ile usiku tulivyotoka wote watatu, vile tukaenda uwanjani hivi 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 hivi, yeye anafanya anazuga, lakini ndo anamrestore Farida upendo wake. Yaani ndo kama Farida anaanza kupata matumaini kwamba inawezekana mimi huyu mtu kufanyaje kurudiana naye.
Kurudi.
Usiku imefika kama hivyo, tunapiga story mpaka saa 6. Swala la kwenda kulala, wewe Farida, sisi tunaenda kulala wote huku, wewe kalale zako peke peke yako. Sijui unaelewa. Tumelala lala hivi, Farida akamka akawa. Mimi namsikia anashuka kitandani, anafungua mlango anaondoka, mimi namsikia. Akaondoka akaenda mpaka huko. Sasa naanza kusikia mgogoro, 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 mgogoro. Yule akanipigia, Jamali akanipigia simu akaniambia, bwana huyu mtu wako amekuja kunifuata huku. Nikaamka nikamwambia bwana, mimi nikamuita pembeni nikamwambiaje, tufunike kombe, mambo asiwe mengi. She just love you. Na imani ilishaniingia. Mimi sometimes naonaga huruma kweli kwa sababu ya mtu anaye haso kwa ajili ya mahusiano yake au mtu anayempenda.
Apate usingizi kabisa.
Inafika sehemu humanity inakuwepo ipo tu, ile ubinadamu. Mimi mpaka mimi namwambia mimi na Epi, Close your eyes, even a single night, picha litaisha tu. Na mimi kuwa na maumivu na Jamali ilikuwa haipo tena kwa sababu ya ile tukio ambalo ananifanyia la kwenda kuchukua hela yangu mimi, ameenda kulipa mahari. Yaani kuna namna namwangalia tu.
Amekula hela ya mtoto wa Kichaga.
Ehe, yani amekula hela yangu alafu sasa ni kuna namna simuelewi. Kwa hiyo hata hilo swala la kumwambia aingie humo ndani ya msichana, yani mimi nataka yaani swala la hela yangu tu imekuwaje?
Yani hela tu. Yote hiyo milioni hela. No love.
Yaani upendo ulikuwa umedrop honestly. Yaani kama nilikuwa nampenda asilimia zilikuwa zimeshafika kama 65. Zilikuwa zimebaki kama 65 kutoka 100.
Kutoka Mbeya.
Kwa hiyo nilikuwa sioni kama kuna kipya tena atakachonifanyia. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia anashindwa kulala, mtoto wa watu ana huzuni, just have her even a single night. Mambo mengine afanye nini? Yaende. Lakini yule anawaambia kwamba huyu ananiambia hivi ili mimi nifanye, mwisho wa siku anikatae. Lakini yeye hajui kama mimi swala lake la kuchukua hela kwenda kulipa mahari kama mimi nafanya nini?
Nalijua.
Nalifahamu. Mwisho wa siku yule akamkataa kabisa moja kwa moja. Sisi tukaendelea kukaa na Farida. Mimi nimekaa na Farida about wiki moja kama na siku 3. Tunapika, tunakula, jioni tunatoka hivi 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 na hivi. Na yule mwisho wa siku hela akakosa hela ya kumpa Farida kwenda wapi? Kwenda Mbeya akakosa. Kwa sababu kumbe mtu mwenzetu anajibana na swala la kuoa hapo mbele anajibana.
Ana budget nyingi za muhimu.
Ehe, za muhimu. Alafu hapo wanawake katikati wanakuja wanachanganya changanya nini? Habari. Mimi nikampigia bro, nikampretendia niko na shida hivi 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 na hivi, kwa sababu ilikuwa si mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa sina do, nakumbuka kote kote nimedonoa donoa nimetoa kule kwa ajili ya biashara. Bro akanipa hela. Alivyonipa hela nikamwambia Farida, hela hii hapa. Kama wewe unafaa unaona urudi Mbeya, it's okay. Nauli hii hapa. Huyu hapa atakusindikiza paka Ubungo ambaye ni Happy. Mimi kwa sababu asubuhi naenda kazini. Kwa sababu as long as ukiendelea kukaa hapa Farida, hakuna siri. Mama yako mdogo akai mbali na hapa, atakuja kugundua. Akija kigundua ana warranty ya kumkamata Jamali akikukuta naye. Imekuja kutokea wewe umeenda huko kama ambavyo nasema ulishi kupigwa paka ukalazwa, amekupiga amekuua, ni kesi. Kwa hiyo kama unaona it's better ukaondoka, it's better wewe ukafanyaje? Ukaondoka.